Hakuna roho ya kuabudu. Na chanzo cha roho ya kuabudu ni Roho Mtakatifu.
Amen. Sawa.
Ili niabudu kwenye viwango vya Mungu anavyotaka, ninamhitaji Roho Mtakatifu kunifundisha ibada, jinsi ya kuabudu. Roho Mtakatifu leo kanisani hawamuhusubiri na watu wamesema wamemweka pembeni. Kwa tumepoteza kuabudu, tumebakiwa na kusali. Leo makanisani mwingi kuna mahubiri yanaendelea. Yaani makanisani yamejaa mahubiri, sio neno la Mungu. Kuna tofauti kati ya mahubiri na neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu linaponya, mahubiri yanakuacha uburudike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nikuulize swali. Kwa mfano umeenda mahali ni mgeni, mwenzio akampa soda, wewe akakupa maji. Mama, sio kama kudharau sana waliokupa maji. Eh? Nchi zingine ukienda kwenye nchi zingine, yaani kama mtu anakuheshimu sana na wenzetu kule, yaani kama mtu amekuja hivi anakuchukua mnaenda kuongelea naye chumbani kwako. Ni kawaida tu. Ah, karibu. Ah, bye, ah, yaani ndio anakuheshimu kabisa, mnaenda chumbani mnakaa, mnaanza kupiga story chumbani. Sisi kwetu huku mtu ameingia chumbani akukute huko. Sema tena amina. Sema tena amina. Na mtu wa hadhi ya chini ndo anayepewa soda, lakini mtu mwenye hadhi ya juu ndio anapewa maji, anaheshimika. Sasa kama mimi mchungaji wananiheshimu, niko na vijana wangu, vijana watawapa soda, afu mimi watanipa maji. Unakuta umenuna sasa, pumbavu kabisa. Mtu kabisa. Kumbe ni heshima. Maji yanaleta uhai, soda inasisimua na kuburudisha.
Amina.
Ndio maana ukifika hospitali hawakupi Pepsi, wanaanza maji. Kwa nini sasa kusema mpe Pepsi ya baridi kwanza? Sema tena amina. Nipe maji yangu bwana. Leo nimekuja nataka niwauzie maji leo. Haya ni maji ya upako. Haya maji yameandikwaje? Tuseme wote kwa sauti. Yameandikwaje? Sasa hii Tukuyu ni vazi la wokovu. Sema tena amina. Sema tena amina. Haya, njooni watu wawili mliovaa sana. Kila mmoja achague maji yake. Ehe, ehe. Sijawachagulia. Haya, nyosheeni juu. Sema tena amina. Huu ni wokovu anavyoonekana kwa nje. Ndani kuna maji gani? Haya maji yanaitwa Tukuyu. Maji rangi gani hayo? Rangi ya Tukuyu.
Meupe.
Yana rangi gani? Ne?
Meupe pe.
Jamani, maji yana rangi nyeupe.
Meupe pe.
Eh? Maji hayana nini? Jamani, kweli maji hayana rangi? Unaleta meupe, meupe.
Meupe pe.
Jamani, maji kweli hayana rangi. Sasa yanavyoonekana si yanafanana? Sema tena amina. Sasa wokovu tunaposema kuabudu, haya maji ni mioyo. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kinachowavutia watu sio sare walizovaa, ila tunataka tuone maneno watakayotoa. Fungua kikopo. Naomba watu wawili, wanaume wawili, njoo, wanaume wawili.
Nyewe wanaume mpo mbele wewe.
Haya, kimbia. Haya. Kila mmoja akae amgeukie huyu. Hawa ni watumishi wa Mungu, kwaya inaitwaje? Betheli. Wanakwaya wa Betheli. Sasa kinachoenda kutuponya ni kile kilichobebwa kwenye moyo wao.
Naomba mnapochukua haya maji wakiwanywesha mwageukie watu. Haya. Karibu. Geukia watu. Mbona kwa mkono mwingine anabadilisha sura?
Ndio alivyo.
Kaka.
Hali sio njema.
Anasema hali sio hivi. Kaka, vipi unatamani ukale maji tena?
Sio maji.
Yanaanza tena. Hebu tuambie ladha yake inavutia au inakufukuza?
Inanifukuza.